Na mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa karibu kabisa wa chaneli yetu ya Bio Media Official Rose D, kama kawaida tunagather here kunako chaneli yetu ya Bio Media moja kwa moja, ama muhimu zaidi ni kuhabarishana kipi kimeweza kumake headline kunako mitandao ya kijamii. Basi kama Bio Media tunakupa undani wa matukio yote. Unaachaje kusubscribe? Endelea kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. Bana, tuko na mwendelezo lakini pia tuko na updates kuhusiana na ujauzito wa mwanadada Priscilla, ambako mimba ya Jux na Mnigeria wake mwanadada Priscilla imezua gumzo mitandaoni. Wadau washangazwa, mbona imekuwa ghafla, si juzi tu wameoana au sio yake? Swali la msingi watu wanaanza kujiuliza. Bana, mara baada ya Jux na Mnigeria wake mwanadada Priscilla kuposti picha za ujauzito wao na kupokea pongezi kutoka kwa watu maarufu wa mashabiki wakubwa wakiwepo Rayvanny, lakini pia tuliona comment ya Simba la Masimba Dangote, hapo tunamzungumzia Diamond Platnumz. Bana, kama ilivyo kawaida ya mitandao ya kijamii, kila litakalotokea lazima liwe na maswali, hata liwe jema kiasi gani, lazima wadau wahoji. Ndo hiki ambacho kimetokea tena. Maswali yameanza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii kwa ukubwa kabisa kuhusiana na tumbo la mke wa Jux. Wadau wanahoji kuwa mbona tumbo limekuwa kubwa ghafla wakati ni yeye pamoja na Jux wameoana juzi tu na hakukuwa na dalili zozote za ujauzito. Ukiangalia ukubwa wa tumbo la mke wa Jux, kwa wadau ambao wanafahamu wanadai kuwa ni tumbo la mjamzito ambaye ana dalili ya kuwa na mimba kama ya miezi 6 hivi hadi 7. Ni tumbo la mtu ambaye anaweza kujifungua muda wowote. Sasa wadau bwana wamepima muda wa Jux kuwa na huyu mrembo na miezi ya huu ujauzito. Maswali yamekuwa mengi sana mitandaoni. Wapo ambao kupitia huu mjadala kutoka kwa wadau wanahisi huenda wameedit hizi picha kwa wakati, na wengine wanaona pengine ukubwa wa tumbo hauna mashaka, ni jambo la kawaida, lakini wengine wanasema huenda picha zimeeditiwa kwa ukubwa ule wa tumbo ambavyo umeonekana. Huenda Jux kapigwa, wengine wanasema hivyo, maana alimuoa mwanamke ambaye tayari alikuwa ni mjamzito. Hiyo ni mada pia ambayo ipo inaendelea kwa sasa mitandaoni. So sisi kama chaneli ya Bio Media katika picha picha zetu tumekutana nayo hii mada, tukaona basi tukusogezee na wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, maana kiukweli ni habari ambayo inaenda viral kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa kwenye upande wa Instagram. Jukwaa la Instagram limechafuka sana. Hii ni kutokana na shauku ya mashabiki wa Jux juu ya swala la Jux kumpa mimba mwanamke, maana kulikuwa na uvumi kuwa Jux hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Kwa hiyo imekuwa kama jambo la kushangaza sana mitandaoni, lakini on the other side, kwa Mungu bwana hakuna ambalo linashindikana, na ndo maana baada ya hizo taarifa za Jux kutarajia kupata mtoto zimekuwa faraja kwa ambao wamekataa ama kwa wale ambao walikata tamaa ya kupata watoto. Hapa tunamzungumzia mwanadada pia Wema, tunamzungumzia mwanadada Lady Jaydee, mwanadada Zuchu na wengine kibao ambao bado hawajapata ujauzito. So taarifa za Jux na Mnigeria wake kupata ujauzito zimekuwa ni faraja kwa wale pia ambao wamekata tamaa, japo kwa wadau sasa maswali yameibuka. Tumeendelea kuona majuzi tu hapa Jux pamoja na Mnigeria wake wanafunga ndoa, tumbo lilikuwa flati kabisa, hakukuwa na dalili yoyote, lakini picha ambazo zimepostiwa kwa upande wa Instagram ya bwana mkubwa Jux, tumbo ni kubwa la Priscilla kiasi cha kwamba ni tumbo ambalo anaweza kujifungua anytime, lakini pia ni tumbo ambalo linakadiriwa kuwa na miezi 6 kwa wale wataalamu na wajuzi wa mambo. Sasa hii miezi 6 imetoka wapi? So maneno yamekuwa mengi na watu kuanza kusema pengine Jux kapigwa, kwa maana kwamba wakati anamuoa Priscilla inawezekana alimuoa akiwa na ujauzito. Mbona ghafla? Mbona tumbo limekuja ghafla? Au kwa upande mwingine wadau wanadai picha zitakuwa ni edited, kwa maana kwamba wameziedit, si picha za uhalisia. So mimi ninatamatisha katika mjadala huu ambao umezuka kwenye mitandao ya kijamii kufuatia mimba ya Mnigeria wa kwake Jux, mwanadada Priscilla.
Kwako mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Biomedia, je, unaungana na wadau ambao hawaamini bado juu ya ujauzito huu wa Jux pamoja na Mnigeria wake, au wewe unaunga mkono kuwa ni kweli ujauzito wa Jux hauna kipengele chochote, kuwa Mungu ametenda, na wale ambao bado hawajafanikiwa kupata watoto basi wasikate tamaa? Hebu tuambie kwenye comment section katika hili, maoni yako ni yapi? Official Rose D, kuna next video tukiendelea kukupa update mbalimbali, tutaangazia maoni yako. Usiache kutoa maoni, endelea kusubscribe, endelea kushare, kulike, itakuwa inapendeza. Endelea pia kucomment. Niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha. Biomedia kukuhabarisha ni kipaumbele chetu. Uwe na wakati mwema.